Naomba tafadhali Dr. Haraka na wewe basi uweze kuongezea hapo. Karibu sana.
Mimi napenda kuwashukuru hao wenzangu hao wawili. Kwanza wanapendeza. Hebu waangalieni. Mimi juzi siku ya Alhamisi nilimwaga binti yangu. Wakati namuaga nilimwambia kwamba nimeshasoma, umeingia pazuri. Sasa uharibu mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama sisi tulivyomwelea, sidhani kama atakosea. Na akikosea tutashangaa sana. Hati Caroline utakosea? No way, I know you. Lakini zaidi ya hapo siwezi nikasema mengi sana. Ninachokuomba kwanza ni heshima, upendo na amani. Hayo mambo matatu ukiyatekeleza, mzee utakuwa unamuona anacheka tu, mama utakuwa unamuona anacheka tu, na sisi utakuwa unatukumbuka huko. Kikubwa zaidi sina ya kusema leo kwa sababu juzi nilisema mengi. Nawashukuru sana Mzee Meru, Doctor, nakushukuru sana. Uliwafanya kuanzia ulipokuja kule Rorya mpaka leo sitayasahau. Na mimi naahidi kwamba nitakuja Ukerewe, tutakaa, tutacheka, tutafurahi. Sitaki kusema mingi leo. Leo nina furaha tu. Naomba tu niendelee na vinywaji na chakula kama alivyosema MC. Mimi leo ni furaha tu. Ati mama una tatizo tena? Nikupe hata useme. Wewe unajua ni kapenzi kangu. Hebu zungumza kidogo.
Jamani, vigelegele, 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 vigelegele.
Niwatakie tu baraka katika ndoa yenu. Mmefundishwa mengi sana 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 na wachungaji, mapadri, hatuna sababu ya kurudia. Lakini cha msingi, tangulizeni Mungu katika ndoa yenu. Mkisimama na Mungu hakuna kitakachoharibika. Jana ulitupa sifa ya mume wako leo, ambaye leo ni mume wako, kwamba ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunalishukuru hilo kwamba umepata mume ambaye ana hofu ya Mungu. Ninaamini mume mwenye hofu ya Mungu hapigi mke, harudi saa 8 za usiku amelewa, kwa sababu ana hofu ya Mungu. Kwa sababu hiyo, mwanangu James, sitegemei Karo ataninong'oneza, mume wangu siku hizi anarudi saa 9 amelewa. Sitegemei hicho kitu, kwa sababu ameshatuambia kwamba una hofu ya Mungu. Kwa hiyo hiyo hofu ya Mungu ukaing'ang'anie katika ndoa yako, na mtaona jinsi ambavyo ndoa yenye hofu ya Mungu inavyokuwa na amani na furaha. Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki na mkaongezeke. Asante sana.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele kwa ajili ya wazazi.